Hi guys, saseni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau kulike, comment, share and subscribe and hit the bell notification tusipitwe na udaku utakokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Guys, kuna huyo mwanadada mwenye nilitumiwa jana. Kuna huyu mwanadada niliyemtumiwa picha yake jana, but nilishindwa na kukula nyama. Nilishindwa na kukula nyama. Kwani niulize? Kwa sababu yeye kuongea haongei, lakini wanasema kwamba huyu mwanadada alikuwa na infection ya sehemu zake za siri. Hii infection sijajua ni infection gani, na huyu mwanadada alikuwa ako kwa contract guys, and she need help. Yani hii ni infection ama ni maji ya moto alimwagiwa? Nataka tu tuwekane wazi na tuambiane tu kweli, kwa sababu mimi jana nilipojaribu kuambia kwamba simunielezee vizuri nijue, kwa sababu mimi hata kama ndipo simo, lakini najua infection na maji ya moto. Halafu huyu msichana ameenda kukondeana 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 guys, amebakia mifupa. Yaani mnaona kuanzia ya mwili kama unaniingia baridi. Yaani mnaona kwa hiyo makanye hiyo makalio yake imekuwa kama ngumi hivi, na yote ni vidonda. Si kwamba ni kama ngumi basi iko vizuri, yote ni vidonda, na vidonda vyake vimeanzia huko, yani vilianzia huku mbele vikaenda mpaka huko nyuma. Sasa ndo mmoja jana akaniambia, Matilda, huyu msichana ako sehemu inaitwa Tarhil. Sijui Tarhili kwa upande wa Abha, mtaniambia Tarhili ni sehemu gani? Huyu mwanadada ako Tarhil na bosi wake amesema lazima akufe ndo amupeleka akiwa maiti, lakini kama yuko hai anahitaji pesa zake ndo amruhusu aweze kuondoka. Na huyu msichana wakati alipokuwa anapata shida, anasema alitoroka kukimbilia kwa polisi, lakini alipofika kwa polisi, polisi wakamregesha tena kwa ile nyumba. Walipomregesha sasa ikawa imekuwa ni shida times two. Narudi kwenu hata nyinyi wenye mnafikira hizo na tabia kama hizo za kijinga. Guys, wengi wenu huwa wanasema kwamba nikipata shida nakimbilia polisi. Wacheni waambie, hii nchi ni ya Kiarabu. Hawa watu ni Waarabu. Ulipotoka ni kwa Mwarabu, unakoelekea ni kwa Mwarabu, hata kama ni askari but ni Mwarabu. My friend, wengi wenu nimeona munakimbia then askari wanawaregesha tena. Ngojeni niwaambie kitu kimoja. Wakati umefika pale kwa yule askari na amekuuliza namba ya bosi wako, mwambie sijui. Maana ukifika pale huwa kitu ya kwanza wanayoelekea kukuuliza jibiraga mhagimdhir hagent, mwambie ana moma, ana mafia daraga mhagimdhir momana, mwambie sina ile namba. Mimi huwa nasema sana sana, kimbieni muingie msikitini. Wewe kama umeamua kutorokea usalama wako, katorokee msikitini, si polisi. Polisi hawa watu maumbwa, watakuregesha kwa the same same house. Sasa uniambie wewe, ulikuwa unatoroka ukapigwa comeback, ni kitu gani kitaendelea? Kama ni milango itafungwa yote na mateso yaendelee. Hiyo ndiyo chanzo cha huyo msichana kuteseka Mpaka saa hizi. Amekaa hapa ni 3 years sasa amemaliza. But kumruhusia kwa sababu kazi hafanyi tena. Hata ukimwangalia huo mwili wake venye uko, hawezi akafanya kazi guys. Afya yake imedhoofika. Ameisha. Ameisha guys. Sijawahi ona sehemu za siri zinatokanga mabu hivi. Yaani una imagine ako na vidonda then hafanyiwi dressing. Hasafishwi. Amefungiwa kwa chumba. Hata msichana mwenye jana alinipigia picha. Kwanza nimshukuru sana msichana mmoja anaitwanga Diva. Mwenyezi Mungu akubariki mama. Walienda pale na familia yake. Alipoenda pale akapatana na huyo mfanyikazi, kuliletwa mfanyikazi mwingine. Ndio mfanyikazi akamwambia kuna pale kuna mwenzetu lakini amefungiwa. Na huyo msichana alikuwa na picha zake kwa sababu si yeye anaenda akisafisha huko ndani. Akamtumia Diva. Diva akamtumia. Anaambia Matilda, tizama hii hali ya huyu msichana. Na bosi wake ndo amesema hawezi akamwachilia mpaka pesa zake ziregeshwe, kwa sababu huyo msichana alistop kufanya kazi last year but one, kwa sababu venye alianzwa na hiyo ugonjwa. Halafu wacheni niwaambie kitu kimoja. Mnasemanga kwamba gonorrhea huwa ziko kwa makemboi peke yake. Sisi wenye tuko kwenye contract tuko safe. Mimi kwanza hata nipate hiyo infection, kwani mimi naenda nje? Mimi sidinywi. Aliyokuambia kwamba wewe na iki akili yako fupi fupi kupata hiyo infection wewe mpaka ukadinywe, mpaka mjulusi kuingia kwa nyapu yako ni nani? Who told you that? Wacheni niwaambie kitu kimoja. Kuweni makini na vyoo vya hawa Wayahudi. Kuweni makini na vyoo vya hawa Wayahudi. Kuweni makini na vyoo vya Wafilipini. Kama wewe unafanya kazi na Mfilipini, be careful my sister. Wafilipini wengi wako na maizo infection. Unapata kila dakika ni kutia mkono ba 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 ba, anajikuna tu sehemu za siri. Kuna mfanyikazi wa nyanya huyo, basi ndo ako na super gonorrhea kweli. Sasa mpaka imegeuka, imeenda mpaka imegeuka imekuwa UTI. Na kutibiwa haitibiwi. Alitoka nayo huko kwao na kupelekwa hospitalini. Hapa ni Mbindinge. Najua Mbindinge. Niambie mtu kama huyo mkishacho. Sasa hata huyo msichana bila shaka hiyo infection alipata kutoka na hao mabosi wake. Hawa Waarabu wako na hizo madawa za kujitumbukiza tu sehemu za siri kila dakika. Kama wewe unaosha choo cha Mwarabu, jaribu kuchunguza sana, utapata hizi dawa zinakaanga kana kwamba ni viboro vya watoto hivi. Dawa zinakuanga ndefu kama hivi, ziko kwenye paketi. Yeye ni kubambua na kuitumbukiza. Utazipata sana chooni kwao. Jaribu kuchunguza, mtakuja mniambie. Kwa hivyo wewe wakati unaenda unatumia choo ama mtu ama hawa watu wameingia kwa choo chako, mwaga Dettol mama, osha wewe. Usiseme tu sote ni binadamu, ukajisuta ukajikunyia ukajikojole cha kupata. Na infection huku kutibiwa ni ghali, kwa sababu huyu msichana hiyo infection ilimushika then akanyamaza. Sikunyamaza kwa sababu anapenda. Hospitalini ndo alikuwa hakuonyeshwi, kwa sababu walikuwa wameogopa msichana already alitoroka na akapatikana. Sasa wanadhani akienda kula atatoroka. Hakupelekwa hospitalini. Infection ikamkula, ikamkula, ikakula nyapu, ikakula nyapu, ikakula nyapu, mpaka nyapu ikaanza kupasuka pasuka. Kupasuka, infection nayo inaendelea kupanda mpaka sasa amekuwa mwili mzima, huku sehemu zake zote ni vidonda vitupu. Guys, kwa kweli inahuzunisha. Mimi hiyo picha nilitumiwa tu hivi. Jamani, nyinyi saa zingine mtanionyesha tu maneno, maana mimi saa zingine nakosa tu kulala, napata kuna naanza kulia. We, ukiangalia hiki ni kidonda, alafu asafishwe. Na ndo bosi amesema huyo haendi mpaka pesa na hata naona huko kwao ashasauliwa ndipo. Nitaweka picha yake hapo. Kama watu wa kwao wanamtafuta, waambie ako huko, sijui kwaitwa Tarehili huko. Huyo dada mgonjwa vibaya mno, hataki kufa leo, msishtuke. Ugonjwa wake ako na Ameathirika huko sehemu za siri, halafu ako kitandani sasa analala 24/7. Kidonda kimemuingia kumuingia mpaka inahuzunisha. My ladies, kuweni makini. Kama unateseka na umeamua kutoroka, toroka ya msikitini. Polisi siku hizi wanyama wanakuregesha tena pale, wakikuregesha pale pale sasa inakuanga msiba fogo msiba fogo msibatani fogo msibatani, yani shida kwa shida na shida kwa shida.